Mkuu wa wilaya ya Kwimba Ngwilabuzu Ludigija amepokea Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya stendi ya mabasi Sumve. Ludigija amejinasibu kuwa tayari na imara kukimbiza mwenge huo kwenye miradi takribani 7, ambapo Mwenge wa Uhuru umekimbizwa umbali wa kilomita 102.3 ikiwa ni pamoja na kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi, ambapo jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zimetumika kukamilisha miradi kwenye sekta ya elimu, maji, barabara pamoja na mazingira. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023 Abdallah Shaibu Kaimu ameonyesha kuridhishwa na utekelezaji wa miradi katika wilaya hiyo, huku akiwataka wananchi wa Kwimba kuepukana na vitendo vya hatarishi vinavyopelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Kwimba, stendi ya mabasi Sumve.
Sisi wilaya ya Kwimba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaonyesha mfano yale ambayo yameonekana kule kwenye wilaya ya Misungwi ni cha mtoto. Hapa ndipo chimbuko la wilaya karibu zote za mkoa wa Mwanza, ukiachilia wilaya ya Mwanza ambayo ndio kikongwe pamoja na wilaya ya Kwimba. Magu ametokana na wilaya ya Kwimba, lakini Misungwi juzi juzi ametokana na wilaya ya Kwimba. Kwimba oye! Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Misungwi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Kwimba utatembelea miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 2,099,696 na 223. Miradi hii itawekewa mawe ya msingi na ipo ambayo itazinduliwa na kuna miradi ambayo itatembelewa pia. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wananchi hawa kama unavyowaona na sisi viongozi wao tumekuwa tukishirikiana kwa dhati katika miradi yote ambayo tumeitekeleza ndani ya wilaya hii, na wamekuwa kila wakati wakijitoa kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimekuja na ujumbe maalum unaohusu na mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa na Kwimba, sote ni mashahidi juu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi, tunaona utekelezaji wa miradi mikubwa mizuri ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Ndugu zangu wapendwa, sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2023 unalenga kuelimisha na kuhamasisha wanakwimba na Tanzania juu ya athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi ambazo kwa takriban asilimia 95 zinasababishwa na uharibifu wa mazingira. Yapo matendo na shughuli ambazo kimsingi zinafanywa nasi binadamu katika maisha yetu ya kila siku, kwa kujua ama kutokujua, kwa takriban asilimia 95 yanasababisha uharibifu wa mazingira, hali ambayo inaathiri ekolojia, uhai wa viumbe sambamba na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa, kwa ufupi niwatajie miongoni mwa sababu ambazo zinaharibu mazingira yetu ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, uharibifu wa mazingira husababishwa na vitendo vya ukataji wa miti holela. Kimsingi, wapo ambao wanakata miti holela kwa sababu ya kupata kuni, kupata mkaa, kupata mbao pamoja na sababu nyingine. Ndugu zangu wapendwa wanakwimba, ukataji wa miti ovyo kwa namna moja ama nyingine unaharibu mazingira yetu.